Tumekubaliana sote wakati tunaasisi chama hiki, tulikubaliana sote lazima tuangalie tunaanzisha chama kwa madhumuni gani. Kwa nini tusijiunge kwenye vyama vingine tuanzishe chama chetu? Tukafanya research ya vyama vyote, sera zao, katiba zao, miongozo yao, kanuni zao, utaratibu wao, tukagundua ya kwamba kundi kubwa linaloitwa wakulima wamekosa chombo maalum cha kuwasemea. Tukasema tuanzishe chama hiki, lengo na makusudio tuwanyanyue watu wanaoitwa wanyonge, hasa wakulima. Leo haiwezekani unalima shamba lako la miwa, unateseka, unapambana na majoka kwenye ile miwa, unamaliza, unavuna, unapeleka sokoni, alafu unaambiwa leo pesa haitoki, tusubiri mpaka mwezi unaokuja. Hilo mkichagua chama cha wakulima haiwezekani. Lakini nimeambiwa hapa wapo watu ambao wamepambana na kilimo cha miwa, wamepeleka sokoni, mpaka leo bado wanadai pesa zao. Huu ni unyonge, unyonge, unyonge. Tumewaletea chama hiki, mkipokee watu wa Morogoro, mjiorganize watu wa Morogoro, mtengeneze uongozi watu wa Morogoro, kuanzia ngazi ya tawi, twende ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya, tukaweke watu tunaoamini ya kwamba wanaweza kutusemea, wana sauti ya kisiasa, wana mamlaka ya kisiasa, waende kutusemea. Unapofika wakati wa uchaguzi kama huu, tunamchagua mmoja kati yetu kwenda kutuwakilisha kwenye serikali ya kijiji, kwenda kutuwakilisha kwenye serikali ya kata, kwenda kutuwakilisha kwenye ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwezekana kumtoa mtu mwenye uwezo kwenda kugombea urais. Maana yake ni nini? Tunakwenda kumuweka kiongozi ambaye anatokana na sisi, shida zetu anazijua, changamoto zetu anazijua. Maana yake atakwenda kuanza na sisi baada ya kuanza na watu wengine ambao sio sehemu yetu. Kwa hiyo mkichagua chama hiki, mkakiunga mkono chama hiki, mkakipa nguvu chama hiki, siku moja tunasema mikono ya nchi hii itaenda kukabidhiwa kwenye chama cha wakulima. Tunataka wakulima wenyewe wakulima waamue mwaka huu miwa tunauza shilingi ngapi. Tunataka wakulima wenyewe waamue magimbi mwaka huu tunauza shilingi ngapi. Tunataka wakulima wenyewe waamue mchele, mpunga tunauza shilingi ngapi. Hatutaki kuwa na serikali ambayo unateseka kwenye kununua mbolea, unateseka kwenye kukatua mashamba, unateseka kwenye jua, unateseka katika kila hali, katika kuandaa mashamba mpaka unavuna, alafu leo mtu amekaa kwenye kiti cha kuzunguka anapanga bei eti mahindi mwaka huu yatauzwa 300, wakati hajui shida ambayo wewe umeipata. Yaani mtu anakaa anazunguka anasema miwa itauzwa tani moja shilingi milioni 1 au tani moja shilingi 100,000, wakati hajui shida na adha ambazo wewe umekutana nazo. Ukichagua chama hiki, tutatoa nafasi kwa wakulima kupanga bei zao stahiki wanazoona zinatosha kulingana na kazi walioifanya kwa kipindi chote cha kuandaa shamba mpaka kuvuna. Ndugu zangu wananchi, nimepewa dakika 20 na mwenezi na wazungumzaji wako wengi. Kwa kawaida mimi huwa mkutano mmoja nazungumza peke yangu. Yaani kule Dar es Salaam Temeke, mimi ndo mbunge ambaye mpaka sasa nishashinda. Nasubiri tu Bwana Kailima awaelekeze wale vijana wake kunitangaza, na watanitangaza. Na nimewaambia kama mna tabia za wizi, huwa mnatuibia ibia kula zetu, mwaka huu mimi nawaibia wao. Mimi nawaibia wao. Najua njia zao, najua michezo yao, najua tabia zao, nimejiandaa. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu, nimalizie tu kwa kusema Morogoro mmebarikiwa. Mmebarikiwa, mna hifadhi za wanyamapori, mna misitu, mna mapori, mna vyanzo vya maji, mna ardhi, mna madini. Hatutaki kuendelea kuburuzwa na Chama cha Mapinduzi kutumia mali zetu kwenda kuwanufaisha watu wa Dar es Salaam. Hatutaki. Tunataka mali zetu, pesa yetu tunayochangia hapa kuipeleka kwenye serikali kuu, 80% ya pesa tunayopeleka serikali kuu ije ihudumie watu wa mkoa wa Morogoro. Ndugu zangu, wakati wa COVID, nimalizie tu, wakati wa COVID tuliambiwa ya kwamba tumekopa pesa kutoka Benki Kuu ya Dunia, pesa ile ije kupambana na ugonjwa wa COVID. Tukaambiwa, wakajinasibu na kusema kwamba pesa hii itakwenda itatengeneza ambulance, itanunua ambulance kwa maana ya kila wilaya kuwa na gari ya kubebea wagonjwa, ili unapopata shida iwe rahisi kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini pili, tukaambiwa pesa hii itajenga madarasa ili darasa moja watoto wasikae watoto zaidi ya 45 ili kupambana na ile COVID. Lakini tatu, tukaambiwa ya kwamba tumenunua magari maalum ya kuchimba kisima hata kwenye sehemu yenye ardhi ngumu, ili tupate maji safi na salama tuweze kupambana na ugonjwa unaoitwa COVID. Magari tuliyaona, ambulance tuliziona na madarasa tuliyaona. Lakini leo hii magari tuliyoyaona kwenye TV yaliyotambulishwa kwamba kila wilaya, kila mkoa kuwe na magari maalum ya kuchimba visima, leo hatuvioni. Leo tulikuwa tunaamini kama magari yale yangekuwepo tungekuwa na visima ambavyo vimechimbwa katika kila maeneo, katika kila kijiji, katika kila kitongoji, lile gari ambalo litaapia kwenye sehemu ya mkoa wetu, na maji hayo yakatengenezewa mota kubwa, na ile mota ikasambaza maji katika kila nyumba ili kuondokana na shida ya maji. Leo yale magari sio wamepewa matajiri, wameweka makampuni yao wanachimba visima, wakati yale ni magari ambayo mkopo wake tunalipa sisi wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, nimalizie tu kwa kusema tarehe 29 tusifanye makosa. Twendeni tukachague chama hiki kwa sababu hiki ndio chama chetu. Mkitudharau mmejidharau nyinyi wenyewe, kwa sababu kila chama kina malengo yake. Pamoja na malengo yetu sisi, lakini tukasema tujiite chama cha wakulima. Sasa wakulima mkituacha, sawa, tuacheni. Sisi tutawakumbatia tu. Nyinyi hata kama mjatupenda mkatuona hatuna maana, lakini sisi tunaona mna maana sana, na ndio maana hamtaweza kumuona hapa mgombea yoyote wa urais akaja kwenye kiwanja hiki kuzungumza nanyi. Watazungumza kule, kama Ifakara wataenda kule Ifakara mjini kule, Morogoro Gairo, sijui wapi kule Morogoro mjini, watakwenda kule kwa sababu kule ndo kwenye watu wao wanaowapenda na maendeleo ndo wanayapeleka kule. Lakini sisi tumeamua kujitoa kuja kuzungumza na nyinyi huku. Tunapata mazingira magumu ya barabara, tunapata mazingira magumu ya kulala, tunapata mazingira magumu ya kula, mazingira ambayo hatujayazoea, lakini tuko tayari kuumwa matumbo, tuko tayari kupata vumbi, tupate vifua vikuu, tuko tayari kupata mafua, tuko tayari kupata lolote kwa ajili yenu. Hiki ni chama chenu. Mkitudharau mmejidharau wenyewe, na mkituchagua mmejichagua wenyewe. Baada ya kusema hayo, niseme wenzangu nao wanahitaji kuzungumza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. AFP, asante sana.